Kanuni ni kwamba tunaona kwa mfano kanuni kadha wa kadha ambazo zipo kwamba lazima watu wavae nguo. Hiyo ni kanuni mojawapo. Ukionekana wewe hujavaa nguo, dunia nzima inakushangaa. Ndio maana hata wale ambao wanavaa nusu uchi, yani wanavaa hawajakamilisha uvaaji wao. Kuna baadhi ya maeneo yanaonekana watu wanawashangaa kwamba huyo vipi, imekuwaje? Mbona hivi? Kwa nini? Kwa sababu amevunja kanuni. Maana yake hajafuata kanuni, kwa sababu kuvaa, kanuni ya kuvaa ni kwamba namba moja kwamba ufiche uchi, ndiyo kanuni mojawapo. Maana yake namba moja kwamba lengo la kuvaa ni nini? Naficha uchi. Alafu kanuni ya pili au lengo la pili la kuvaa nipendeze. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapoenda tofauti na hizi, dunia inakushangaa, jamii inakushangaa, watu wanakushangaa, kwa nini umevunja kanuni? Maana umevunja sheria. Ndio maana utakuta ukipita mahala umevaa hivyo, kuna wamama wanakuja wanakuvalisha kanga. Bwana Yesu asifiwe. Umeingia kanisani, ni binti, umekuja kidogo mambo hayajakaa sawa, wamama walioko jamani, jamani, wanamvalisha kanga kidogo, ingawa anamfunga, ingawa nani. Maana yake nini? Analeta disaster. Hiyo ni kuonyesha amevunja kanuni. Sehemu nyingine unakamatwa, unawekwa selo. Kwa nini? Kwa sababu umevunja kanuni. Maana yake kuna kanuni umezivunja, kuna kanuni hujazifuata na unaonekana kituko kwenye hilo eneo. Kwa hiyo ulimwengu wa mwili unaongozwa kwa kanuni. Unaona, kwa mfano unapoendesha gari, zipo sheria za barabarani. Tanzania sisi tunaendeshea mkono wa kushoto, ila ukienda nchi zingine wao wanaendeshea mkono wa kulia. Ni kanuni. Ziko kanuni zimewekwa, kuna sheria zimewekwa. Ukivunja sheria mojawapo, maana yake unakamatwa, unalipa faini au unafungwa gerezani. Kwa nini? Kwa sababu umevunja kanuni. Kwa hiyo ulimwengu unaongozwa kwa kanuni. Hata ulimwengu wa roho pia ni vile vile. Sasa unapotaka kufanikiwa kwenye mambo ya kiroho, zipo kanuni ambazo kwenye ulimwengu wa roho zimewekwa. Kwa hiyo unapokuja kivyako vyako tu wewe bila kuzifuata kanuni, zinakuminya. Kuna namna ambavyo huwezi kupata kile ambacho watakiwa upate. Kuna namna ambavyo huwezi kupata matokeo ambayo watakiwa uyapate. Ndiyo pale mtu sasa anafika mahali anasema, mbona nimeomba sana, mbona nimefunga sana, mbona nimefanya hili na lile. Ni sawa umefanya, lakini hujafuata kanuni. Kuna kanuni ambazo zipo umezivunja, na kwa sababu umevunja kanuni hauqualify kupata kile ulichotakiwa upate. Ingawa umeomba sawa, ingawa umefunga sawa, ingawa umesoma neno sawa, ingawa umefanya hiki na kile ni sawa, lakini kuna kanuni ambazo wewe hukuzifuata. Na kwa sababu hiyo sasa hujafuata hizo kanuni, maana yake huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo ili ufanikiwe, zipo kanuni. Sasa basi, kila mmoja huwa anatamani, of course Mungu ametuandikia kuwa na maisha ya watu wakuu. Tumeandikiwa maisha ya ukuu. Ndiyo maana sisi sio watawaliwa, ni watawala. Maana yake si watu wakubwa, sisi ni wafalme. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana ile sura ya 5, ukisoma mstari wa 8 na mstari wa 9, anasema akamnunulia Mungu watu wa kila kabila na kila jamaa na kila lugha, alafu akawafanya kuwa ufalme na makuhani. Neno mfalme maana yake mtu mkuu, ndiyo maana ya neno mfalme. Kila mahala Biblia inaposema mfalme, maana yake inaongelea kwa habari ya mtu mkuu, maana yake kiongozi wa kitaifa, maana yake mtu ambaye ni top, mtu ambaye ni mkuu, maana yake ni mtu juu juu. Ndio maana utaona Biblia inasema kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 10, ukisoma ule mstari wa kwanza utaona nabii Samueli anammiminia mafuta Sauli, anamwambia, je, Bwana hakukupaka mafuta, hakukutawaza, hakukumiminia mafuta ili uwe mkuu juu ya watu wa Bwana? Maana yake uwe mfalme, uwamiliki watu wa Bwana. Kwa hiyo mfalme maana yake ni mtu mkuu. Kwa hiyo maisha yetu sisi baada ya kuwa tumeokoka, picha alionayo Mungu kwenye akili yake, kwenye mindset yake, anatuwazia ukuu. Maana yake kila mtu anayemfuata Yesu, anayemkiri Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yake, maana yake ni mtu mkuu. Kwa hiyo Mungu anatuwaza au anatufikiria kufika pale. Sasa zipo kanuni, haufiki tu kuwa mkuu bila kuzifuata hizo kanuni. Ili uwe huo mkuu sasa sana wazo la Mungu, Sasa na kanuni ya Mungu maana yake lazima sasa uzifuate kanuni. Sasa ziko kanuni tatu ambazo zinaweza kumfanya mtu akawa mkuu. Zipo kanuni tatu zinazoweza kumfanya mtu akawa mkuu. Lakini tu hawi tu mkuu, lakini pia mtu atakayefanya kazi na Mungu, mtu atakayetumika pamoja na Mungu, mtu ambaye atakuwa rafiki wa Mungu, mtu ambaye Mungu atakuwa anampenda na kumtuma katika mambo kadha wa kadha ayatakayo. Kwa hiyo hizi kanuni zitakusaidia. Kanuni ya kwanza ni agano. Kanuni ya kwanza ni agano, covenant, agreement, makubaliano. Lazima pawepo na makubaliano. Na ndio maana utaona Mungu alipomuita Ibrahim akamwambia, toka wewe katika Uru wa Kaldayo, toka wewe katika nchi ya baba yako na nyumba yako na nchi yako na jamaa yako, uende katika nchi nitakayokuonyesha. Alafu alipoondoka, Biblia inasema Mungu akamwahidi mambo makubwa sana, nitakufanya kuwa taifa, utakuwa baba wa mataifa, uzao utakuwa mwingi na nini na nini, vitu hivyo. Lakini Mungu kuna mahala anambana Ibrahim, anamwambia tuingie agreement, tuingie makubaliano. Hatuwezi kwenda tu hivi, umekubali kunifuata, lakini hatua inayofuata kuna makubaliano. Ni kweli umekubali kwamba tuwe wote, umekubali kwamba umenisikia, lakini hatuwezi kwenda zaidi ya hivi. Lazima kwanza, kabla hatujaenda mbali zaidi, tuweke makubaliano fulani. Maana yake tufanye maagano, tufanye agano. Maana yake tukubaliane vitu kadha wa kadha, viwe kama commitment ya sisi wawili kwenda kule tunakotakiwa kwenda. Otherwise hatuwezi kwenda, tutabaki hapa hapa. Ndiyo maana baada ya kuokoka mtu haujamaliza bado. Watu wanafikiri kuongozwa sala ya toba akaokoka na akaenda kanisani amemaliza. No. Ndiyo maana sasa hatuwezi kuona mafanikio kwenye maisha yetu. Hatuwezi kuona badiliko katika maisha yetu. Si kwamba ukifa hutaenda mbinguni, utaenda mbinguni, lakini kuna aina fulani ya maisha utakiwa uyaishi hapa duniani, hauwezi kuyaona. Kwa nini? Kwa sababu hakuna agano, hakuna agreement, hakuna makubaliano yoyote, hakuna makubaliano yoyote, kwa sababu makubaliano yanaweka nidhamu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu ambacho kinaharibu maisha ya mtu taratibu taratibu bila nidhamu. Nidhamu. Na watu wengi wasingependa kuwa kuguswa, yani angependa awe huru. Mimi nataka kuwa uhuru. Huru. Huwezi kuwa huru. Nataka kuwa huru. Mimi sitaki mtu anifuatilie fuatilie. Mimi sitaki mtu anifuatilie fuatilie. Wewe ni nani? Ukiona hivyo, maana yake utabaki kwenye level fulani ya maisha. Lazima maisha yawe na commitment. Commitment yako wewe iko na nani? Nani ambaye ndio ameshika maisha yako? Kuna watu wameokoka na wako kanisani lakini hawana commitment. Ni kama mbayuwayu. Leo yuko hapa, kesho utamkuta mahali, kesho kuta utamkuta mahali. Sahau kwenye maisha yako kukua na sahau kuona hatua ya mwendelezo. Utabaki kwenye level ya kawaida, level za watu wote wa kawaida kabisa. Lakini kwa mtu ambaye anataka kuwa tofauti, na niwe tofauti vile Mungu anavyotaka niwe, lazima ukubaliane na kitu kinachoitwa commitment. Lazima kuna mahala umeshikilia, lazima kuna mahala umeshikiliwa, lazima awepo mtu wa kukuchapa viboko, lazima awepo mtu wa kukwambia acha, lazima awepo mtu ambaye ana sauti, hata akisema unakuwa unamsikia Mungu anaposema. Ukikosa hiyo kwenye maisha yako, nani kuambia utakuwa na mafanikio ya kawaida, utakuwa na vitu vya kawaida au usiwe navyo kabisa kwenye maisha yako. Kwa sababu Mungu ameweka kanuni kwa sababu ana makusudi. Kwa nini ameweka kanuni? Ameweka kanuni kwa sababu anajua ulimwengu wa roho. Tulijifunza, kumbuka tulijifunza kwa habari ya ulimwengu wa roho. Tukasema kwamba Waefeso ile sura ya kwanza mstari wa 3 anasema akatubarikia kwa baraka zote za roho katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo Yesu. Kwamba kumbe sisi tumeshabarikiwa tayari. Na nilikuonyesha tulibarikiwa wapi. Mungu wakati anamuumba mwanadamu kwa namna ya rohoni, roho yake ndio aliibariki. Roho yake ndio imeambiwa ikaongezeke. Roho yake ndio iliambiwa kwamba itawale, itiishe Samaki wa baharini, ndege wa angani, ni roho yake. Maana yake kumbe rohoni kila unayemuona ameshabarikiwa. Kwa nini haziji kwenye maisha yetu sasa? Kuna kanuni ambazo hizi kanuni tukiziishi sasa tunaanza kunyofoa au kuvipata vile ambavyo Mungu alishasema nasi tayari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa jambo la kwanza au kanuni ya kwanza ni agano, lakini kanuni ya pili ni wakfu. Wakfu. Wakfu maana yake ni kujidhabihu, maana yake ni kujiweka wakfu, ni kujitenga, kuwa kitu cha thamani, kuwa special. Yes, kuwa special. Kuwa special. Yaani kuwa special, unakuwa si wa kawaida. Yaani maana yake najitenga kati ya mabinti, mimi sitakuwa binti wa kawaida. Kati ya wavulana, mimi sitakuwa mvulana tu wa kawaida. Hutanikuta kwenye kundi la wavulana. Nitakuwa special kati ya wavulana. Mimi ni mfanyabiashara, sitakuwa mfanyabiashara tu wa kawaida. Yaani kwa sababu akiitwa biashara, nitakuwa na kitu unique, nitakuwa na kitu tofauti kati ya wafanyabiashara wengine. Mtumishi wa Mungu, mimi sitakuwa mtumishi wa Mungu wa kawaida, nitakuwa special kwenye mambo special. Maana yake unapojiweka kwenye hivyo, maana yake Mungu anapokuwa na jambo special anakuona wewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Umetengenezwa kuwa chombo kitakachomfaa Bwana kwa ajili ya kazi njema. Maana yake uko tayari kwa ajili ya purpose ya kimungu, kwamba Mungu anapotaka kuokoa mji anaangalia. Ndio maana Ezekiel anasema hivi, Mungu akauliza akatafuta ni nani atakayesimama. Haimaanishi kukuwa hakuna waombaji, walikuwepo, lakini kwenye vigezo vya kimungu kila anapoangalia anaona huyo hafai, haingii. Na anauliza, jamani, ni nani ambaye atakayesimama hapa ibomoka? Usiwaze hivi eti kwamba ilikuwa hakuna waombaji, walikuwepo, lakini waombaji wote waliokuwepo walikuwa hawana vile vigezo. Angalia wakati wa Ahabu, walikuwepo watumishi wa Mungu walio wengi, lakini huoni Mungu akimtafuta yote. Tunamwona Eliya Mtishbi mgeni wa Gileadi, anatokea wapi? Hata anakotokea hakujulikana, lakini walikuwepo manabii, na ndiyo maana hata alipotokeza watu walifikiri ni utani, kwa sababu huyu hatumjui, hatujawahi kumuona, hata kwenye vikao vya kichungaji hatumuoni, kwenye vikao vya mitume na manabii hatumuoni, hatujawahi kumuona, hatujawahi kusikia hata mahala anahubiri wala ana prophesy. Anaibukaje tu leo? Maana yake ninyi mliokuwepo ambao mna majina makubwa, Mungu alipokuwa anaangalia aina ya mtu special kwa ajili ya jambo special hajamuona. Kwa nini? Maisha yao hawa watu hawajajidhabihu mbele za Bwana, hawana covenant, hawana maisha ya kujiweka wakfu, maisha ya kujitenga. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ni jambo la muhimu sana. Mungu ana vitu special kwenye ulimwengu huu ambavyo anatamani kuvifanya na watu special. Bwana Yesu asifiwe. Kuokoka sio special. Kuokoka ni fungu la wote, ila kuna kitu cha tofauti ambacho Mungu anachokiangalia kati ya watoto wake. Hata watoto wako kuzaa watoto 10 au 5, ila kuna mmoja ni kama moyo wako. Na si kwa sababu ni moyo wako, kwa sababu ni mzuri, ni mrembo. No, kuna vitu ambavyo ukimuona yuko unique, yuko tofauti na watu wengine, namna anavyo behave tofauti, namna anavyoongea tofauti. Ukimtuma yeye hajivuti alafu ndo anaenda. Ukimtuma yeye tayari, ukiongea naye ameongea kwa adabu. Sio mtu unaongea naye, unaongea na mtoto limekaa huko linachokonoa midomo, linachokonoa vitu mdomoni, baba unasemaje? Unawaza, sasa mtoto anaweza kutia aibu siku nikimuita katikati ya watu wakubwa. Kwa hiyo siku akija watu wakubwa umuite, utamuita yule ambaye unaona kabisa huyu hawezi kuniaibisha, huyu anaweza kukaa kwenye hii meza, au huyu mtu naweza kuzungumza naye kwenye mazingira. Kwa nini? Kwa sababu namna alivyo, namna alivyojiweka, namna anavyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la tatu ni uwakili. Hizi ni kanuni tatu za muhimu sana. Uwakili, kanuni ya uwakili. Uwakili. Sasa naomba leo nigusie kwa habari ya agano, kwa habari ya covenant au agreement. Agreement maana yake makubaliano. Agano. Agano maana yake ni mkataba. Sasa Kwenye maisha tunayoishi, upande wa giza na hata upande wa nuru, kuna kitu kinachoitwa agano. Na hiki ndicho kinatengeneza watu wakuu, ndicho kinachofanya mambo yaende vile yanavyotakiwa yaende. Na ukifaulu katika aina hii ya vitu vitatu, hatua kwa hatua, kuna kitu kitakuwa cha tofauti kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba ufungue kwenye kitabu cha Zaburi ile sura ya 50. Kitabu cha Zaburi ile sura ya 50 na ule mstari wa 5. Zaburi ile sura ya 50 na ule mstari wa 5. Tumisha Bwana wetu ukae tu. Achana kwa vitu. Nitakupotezea muda wako alafu utashindwa kupata kile Mungu anachokusudia upate. Weka tu tulie. Kama yanawaka yaache yawake tu. Of course yamewekwa ili yawake. Si sawa? Si yamewekwa ili yawake jamani, au? Au kuna mtu anasikia baridi? Basi utakuwa special. Joto lote hili. Zaburi sura ya 50 na ule mstari wa 5. Naomba kila mmoja ufungue hapo. Nataka tuangalie kwa habari ya maisha ya kiagano. Maisha ya kiagano. Zaburi ile sura ya 50 mstari wa 5 anasema hivi: nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano, waliofanya agano. Mungu anasema waliofanya agano nami kwa dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Neno dhabihu, nikupe tafasiri kidogo kwa habari ya neno dhabihu. Neno dhabihu, neno dhabihu. Nitoe mfano vitu ambavyo haviwezekani alafu ukaamua kufanya. Kwa mfano, huwa ni changamoto sana kuomba kuanzia saa 6 mpaka saa 9. Huwa ni changamoto sana. Muda huo unakuwa ni muda ambao sasa yani ndio usingizi umenoga. Kwa kweli kabisa, yani usingizi umenoga. Kwenye muda huo unapoanza kukatisha usingizi wako ukaamua kukaa na Bwana, hiyo inaitwa dhabihu mbele za Bwana. Nakupa mfano wa vitu ambavyo haviwezekani kwa kawaida. Yaani unajua unaweza kupewa vitu ukaambiwa chagua. Mara nyingi mtu akiambiwa chagua atachagua kitu rahisi ambacho leo tukasema hivi, okay jamani, tumeona tuwe na masaa 24 ambayo yasikauke mtu kuomba, kila mmoja achague. Mimi nakwambia watu watachagua saa 4 asubuhi. Wengi, walio wengi watachagua kuanzia saa 12, saa 1, saa 2, saa 3, saa 4. Walio wengi utakosa kabisa. Si ajabu ukamkosa mtu akasema hivi, mimi nitaamka saa 10 mpaka saa 11. Unaweza kumkosa kwa sababu mtu anajaribu kuanza, ile ndio muda ambao usingizi umenoga, yani ndio katika ubaridi kidogo, ingawa ndio usingizi, hata joto limepungua sasa hapa Dar es Salaam, unajua joto kuanzia saa 10, saa 11, ingalau lile joto limepungua, ingalau unasikia kabaridi kidogo pale, ndio unavuta shuka au unajikunja kabisa, utafikiri na nini kangalo. Kangalo anajikunja kabisa, miguu yako mpaka inaingia ndani hivi, anajikunja. Ukuta mtu anajikunja, anasikia kabaridi kale ka asubuhi kale kabaridi kale. Ndio unaambiwa, Mungu anakuambia sasa nenda ukaombe. I say ndio jambo gumu sana. Kitu hicho sasa kigumu kufanyika kwa kawaida ya kibinadamu kinaitwa dhabihu. Ndio kinaitwa dhabihu mbele za Bwana. Maana yake ni sacrifice, ni mtu amejisacrifice, ni sadaka amejitoa. Kwa sababu kila mmoja angependa ingalau afanye vitu ambavyo haviwezi kumgharimu sana kwenye vitu fulani. Yaani afanye vitu smooth, vitu simple, vya kawaida. Sasa watu wote ambao wanatamani kuwa watu wakubwa, utawaona wanakingana au wanapinzana na hii kanuni. Na hakuna muujiza katika kuwa mtu mkubwa. Kila mtu mkubwa ametengenezwa. Kila unayemwona mtu amekuwa mkubwa, amekuwa na title, ametengenezwa.
Hakuna muujiza. Mwangalie Yesu, ndiyo kielelezo chetu. Yesu anapewa jina lipitalo kila jina. Cheki njia aliyopita, cheki mazingira aliyopita, cheki namna aliyopita. Kwanza kuzaliwa kwenyewe kwanza, anakuja Gabrieli, anamkuta dada mmoja amekaa pale, ana mchumba wake. Huyu dada anataka amemchumbia, wako kwenye mahusiano, wanaelekea kuwa wanandoa. Alafu Gabrieli anaingilia katikati, anamwambia huyu dada, tazama utachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hapa hajakaa sawa, huyu dada watu amebeba ujauzito na kuna mchumba tayari, ameingiza disaster. Yesu amekuwa sababu ya uchumba wa watu kuvunjika. Maana yake nini? Ameleta dhama. Yusufu anafika mahala anaambiwa mkeo mjamzito, mchumba wako mjamzito, anasema haiwezekani. Anakuwa huyu ni muuni huyu. Biblia inasema anaazimu kumwacha kwa siri ili asije akamwaibisha. Anamwacha kwa siri, anasema okay, huyu namwacha kinyemela nyemela, hataelewa. Yesu anaingia, hiyo ndio advertise ya kwanza. Yesu anaingia na anavuruga mahusiano ya watu. Nataka nikwambie kwa kipindi kile, unajua leo, kwa kipindi cha leo, binti akiwa yuko kwao na akawa mjamzito haina shida, tofauti na zamani. Si sawa? Wamama wa zamani mlioko hapa, kama ingalau kama wale wa zamani, ingalau zamani ilikuwa binti akizaa kwao ni yaani hiyo jambo, yani kwanza, yani hapo nyumbani hapa kaliki, yani aibu kweli, yani ameibisha wazazi, ameibisha ukoo huyu, na unaitwa unatengwa. Ndio maana sheria ya Musa ilikuwa jambo hili likitokea unapigwa mawe mpaka unakufa, kwa sababu ni jambo ambalo halitakiwi kuonekana kabisa. Sasa jaribu kuanza sasa wakati huo Mariamu sasa alikuwa anaonekanaje njiani? Hivyo nafikiri unaweza kumwambia mtu ni Roho Mtakatifu. Unaweza kuelezea? Eti sasa unaweza kuelezea kabisa wewe ni mjamzito, alafu watu wanajua kabisa hujaolewa, wanajua kabisa huna mume, alafu mjamzito, alafu utamwambia hivi ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Unakuuliza Roho, hebu rudia, Roho Mtakatifu. Okay. Hiyo sexual intercourse na Roho Mtakatifu mmeifanye fanyeje mpaka hii something inatokea? Hakuna maelezo hapo. Najaribu uone jinsi ambavyo huyu dada mazingira aliyoyapita yalikuwa ni magumu, asikwambie mtu. Hayakuwa ya kawaida, yalikuwa ni mazingira magumu sana. Yaani mtu wake naamini alikuwa anajificha. Alafu cha ajabu utaona kuna mahali Mungu anamwambia sikiliza, nenda kijiji fulani utakutana na Elizabeth, ili kwamba uconfirm hili jambo kwamba la kimungu, utakutana naye, na utakapokutana naye mkisalimiana, kitoto kichanga ndani ya tumbo lako kitajazwa Roho Mtakatifu. Maana yake anajaribu kumsaidia huyu mama aondoke kwenye depression. Hakuna kitu kinauma kama hicho. Unakuwa depression kwenye maisha yako kwa sababu unawaza, jamani, hivi jamii inanionaje? Ndugu ananionaje? Ukimwangalia anamuuliza, inawezekana anamuuliza mara, kwa sababu baadaye alibana Yusufu akabanwa kwenye pengo, akamwambia sikiliza, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, mimba alionayo sio mwanaume mwingine, ni Roho Mtakatifu. Wewe unaweza? Wanaume jamani, tuongee jamani. Wanaume kama kuna jambo ni gumu ndio hilo. Unasemaje? Unasemaje Mariamu? Unasemaje? Roho Mtakatifu. Roho nani? Wewe usiniambie ni kwenye maombi unakwenda wachungaji wako na hilo kanisa lako. Haiwezi. Roho unasemaje? Roho Mtakatifu. Hicho kitu hakiwezekani. Najaribu kuwaza, ni vizuri kuwa usome tu Biblia ukaipita tu. Lakini jiulize kwanza ni mazingira gani? Halafu Yesu ametulia mle ndani, ameleta disaster. Shida imetokea. Hakuna namna utamuelezea mtu akakuelewa. Kuna vitu, sikiliza, ukiona unawaelezea hawakubali, achana nao. Unaelewa? Unamwelezea kabisa mpaka unalia, unapiga na magoti kabisa. Kabisa kabisa, Mungu unaapa kabisa, unaomba kabisa.
Na ardhi yetu, achana nao, hawatakuelewa. Kuna vitu hueleweki. Na mtu alifika mahali ambaye anakula kujinyonga. Unajinyonga kwa sababu mtu hajakuelewa. Mimi unielewe, usinielewe, wewe sio wa kwanza. Mimi sio wa kwanza kutokueleweka. Simama ujue Mungu amesema nini kwa habari ya maisha yako. Hilo ndio jambo kubwa sana ambalo wewe ukilijua hilo na ukalishika hilo, hakuna anayekutisha kwenye ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna utatamani kuwaelezea watu. Hebu kaeni jamani hapo niwaelezee. Utawaelezea wewe. Unamaliza dakika 2 au nusu saa, unawaza mmeelewa, sema kuna sehemu sijaelewa vizuri. Kwa hiyo rudia tena. Utakuwa ni mtu wa kuelewesha watu kuanzia Januari mpaka Desemba. Huna kazi ya kufanya. Huna kazi ya kufanya. Wewe kazi yako ni kuelewesha tu. Jamani nielewe kabisa. Waache watajaza kwenye makapu yao wenyewe. Wanaelewa hawajaelewa, wewe nenda mbele. Watakuja kuelewa kesho. Yesu alipozaliwa sasa ndio watu wakaelewa. Wow, aise, kumbe kuna mtu ameumia hapa. Miezi 9 sio midogo. Unaweza kupata shida miezi 9. Unapambana ueleweke. Sikiliza. Wewe ukijielewa inatosha. Mungu akikuelewa inatosha. Shetani akikuelewa imetosha. Wananzengo waache, waweke .com, waweke question mark, waongee kushoto na kulia, ongeeni, mkimaliza niwape soda baridi, kunyweni, alafu msonge mbele, muongee na kesho tena. Bwana Yesu asifiwe. Unaona Yesu huyu sasa, ukumbuke Yesu anapitia haya. Anakuja kuzaliwa. Biblia inasema anazaliwa kwenye holi la kulia ng'ombe. Wale watu ambao walikuwa wanasema sasa, hiyo ndio laana hiyo sasa. Unaona amezaa kwa operation. Ni laana kabisa. Hicho ni kipigo. Eti kabisa, eti muujiza. Yesu kweli akupe muujiza. Yaani Mungu Roho Mtakatifu akupe muujiza alafu uzae kwenye mabanda ya ng'ombe. Na kitu hata sio, ni laana inawala. Mimi naamini Mariamu hiyo iko nzuri. Wanatafuta Yusufu nikajifungua na sio uchungu. Usio na wasiwasi, mke wangu kuja niende natafuta nakosa. Watakuja tuone hapa tena. Lakini Yesu anapitia hayo yote. Bwana Yesu asifiwe. Yote anapitia hayo. Anapitia hayo yote. Haitoshi, Yesu anazaliwa. Anaanza kazi, anatenda watu, anasemwa. Watu wanamwambia ama una pepo wewe. Yesu anasema hivi, na Biblia inaongelea kabisa, wakati anabatizwa mbingu zilifunguka na sauti ikasikika, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni huyo. Bado watu wanasema wewe unakufuru kujiita mwana wa Mungu. Si aliposoma kwenye chuo cha Nabii Isaya alisema yeye ni Masihi, kwa sababu neno kupakwa mafuta maana yake ni Masihi wa Bwana. Biblia inasema wakamchukua akaenda kumtupa kwenye ukingo. Nyie hamkuona wakati anabatizwa mbingu zilifunguka zikaongea? Watu hawaoni hicho. Kuna situation anaipitia Yesu kwa sababu amebeba ukuu. Hakuna ukuu unaopata kirahisi, lazima ulipe gharama. Ndio maana mtu ambaye hayuko tayari kulipa gharama huwezi kufika popote, hata Manzese hufiki. Yaani Manzese ya ulimwengu wako wa roho hufiki. Tena hata kutoka hapa kwenda mpaka barabarani hufiki. Kuna watu hawajafika mpaka pale, ameishia pale alipoanza, tuna ameishia pale. Kwa nini anaogopa? Kwa sababu hili linainuka huku, linainuka huku, linainuka huku. Kwa maisha kama haya amejikatia tamaa, anaishi maisha ya kimazoea. Kwa nini? Kwa sababu kila chochote unachotaka kukipata kwenye maisha yako kina gharama. Maisha ya ukuu hayaji kabla hujalipa gharama. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anafika mahala anakirimiwa jina lipitalo majina yote. Hakuna rangi ambayo hajawahi kuiona. Amos, unataka kuwa mkubwa? Jiandae kuona kila rangi. Kuna rangi utaziona, utakuja kuziangalia. Utashangaa kabisa, huyu anainuka, huyu anainuka. Ukiona hivyo ujue unaelekea kwenye ukuu. Hiyo ikutie nguvu, ikutie moyo, kwa sababu hautakuja uache kuiona rangi yoyote kama una safari ya kuelekea kwenye ukuu wako. Kitatoka hiki, Kitaisha, kitatoka hiki, kitaisha. Kitatoka. Na vinaumiza na vinaliza, vinaufanya moyo ufubae, moyo usinyae. Ndiyo maana Roho Mtakatifu kazi yake kubwa ni kutufariji. Maandiko yanasema yuko mfariji, Roho Mtakatifu, ambaye kazi yake ni kutufariji. Ndiyo maana sasa unapopitia hayo ni vizuri kuwa karibu na huyo Roho Mtakatifu ili akufariji, kwa sababu kuna watu ambao hata wale ulikuwa unafikiri kwamba anaweza kuwa mfariji, anaweza kuwa mtu wa karibu, anaweza kuwa, watakaa kinyume na wewe kabisa. Hutapata kwa wakati unapitia hayo. Unatamani ingalau ufanye hayo kazi yangu jamani, ingalau nilie, ingalau niegame ingalau kwenye bega lake nilie tu. Humuoni. Ukimwambia sema wewe nini, hebu niache. Nitakaje na wewe una wasije ndio kanikataa. Lakini Roho Mtakatifu hawezi kuacha. Ndio maana lazima utengeneze maisha yako yajiatachi na Roho Mtakatifu. Unajua wakati wa raha na wakati ambao hakuna changamoto yoyote, kila mtu anakuwa karibu yako. Na unaweza kutumia muda wako sana mwingi na watu. Ukatumia muda wako na watu, ukaspendi na watu, mali zako na watu. Nakwambia kuna siku hao watakukimbia. Alafu utakuwa huo muda ambao ulikuwa unaspendi na watu, ulitakuwa ni muda wa kuspendi na Roho Mtakatifu, ili kwamba itakapotokea, maanake una pa kukimbilia. Inapotokea huna pa kukimbilia, ndio yule mtu anapiga kupua, anaangukia pua. Unamshangaa shaacha hata wokovu. Imekuwaje? Nyie hamjui nini imetokea. Mimi nilipiga vita sana, kama kuachana na mambo ya huduma. Ni kama kuachana mambo ya kuhubiri, kama naamua kuacha, naachana mambo ya kanisa. Naenda kulima bamia. Unaenda unalima bamia kule. Kwa nini? Kwa sababu kuna jambo limetokea ambalo huna mahala pa kuagama. Ukienda kwa kwamba hata ukienda huko hata wengine hawasemi, ukitoa ndio wanasema alikuja hapa. Alikuja hapa analia kweli makamasi, nikamtiatia tu moyo wa kinafiki. Kuna watu wanaweza kupetepete kinafiki, ila anasema kumbe. Kumbe. Alafu baadaye unakuja kusikia yule ambaye ndiyo ambaye kabisa, yani ndio unanyonyea pale, unakuta yani kabisa, yani sia, yani unakuwa sia. Ndugu yangu, haya maisha asikwambie. Tengeneza covenant yako na Mungu. Jidhabihu mbele za Mungu. Mfanye Mungu kuwa rafiki yako, kuwa kimbilio lako. Daudi akasema hivi, akasema Bwana ndiye kimbilio langu. Haimaanishi Daudi hakuwa na watu wa kuwakimbilia, walikuwepo, ila alijua kwamba kuna saa itafika hao wote wataniacha. Hana maana kwamba alikuwa na wadharau wale watu, no, alikuwa anawapenda na ni watu wazuri, ila anajua wana kigeugeu, kuna mahala watamwacha. Wakati wa dhiki yake na tabia yake watamwacha, wakati wa msiba wake na shida yake watamwacha. Atakuwa mgeni wa nani? Anasema Bwana ndiyo kimbilio langu, ndiyo ngao ya wokovu wangu, msaada upatikanao tena wakati wa mateso. Maanake nini? Ana invest kwake. Ukiona wewe, ukimwona mtu hainvest kwa Bwana, atakuja kulia kesho. Kuna saa itafika utalia, kwa sababu utakuwa mgeni wa nani? Utakuwa mgeni wa nani? Mungu ambaye ndio alikukaribisha kwake, uko naye. Hivi unaweza kumfuata mtu ambaye hamna mahusiano kabisa, yani hamjuani, ukaenda kwake atakuelewa? Kwanza anakuuliza maswali, imekuwaje leo mpaka ukaja kwangu? Unapita hii njia kabisa, unapita hii njia na kuonaga sana tu, leo hivi umepata na nini? Ndio maana kuna vitu ukivifanya wakati mwingine kuna mtu anakuuliza, mpaka mtu amesema hivi, amepatwa na nini? Anajiuliza, hivi amepatwa na nini? Ametuma hii message au amekosea? Kuna nini moja, kulikuwa kuna mnenaji mmoja kwenye hizi organization, yani labda wanaitwa watu afu mmoja anakuwa anaongea, wanaitwa motive speaker. Siku moja akawa na kikao na wanaume, yani wanaume wamekusana mahali, akaanza kuongea nao kama wanaume, wanaongea vitu vya kiume, wanaongea. Alafu baadaye akawapa mtihani, akawapa challenge, akamwambia sasa hivi kila mmoja amtumie mkewe message kwamba nakupenda.
Kila mmoja, yani andika message tu, andika tu I love you. Andika kwa Kiingereza, kwa Kimakonde, kwa Kisambaa, kwa Kizigua, kwa Kirundi, lakini tu hiyo ina message au ujumbe wake nakupenda. Kila mmoja akatuma kwa mpenzi wake. Sasa baadaye akazikusanya zile simu, akaanza kusoma moja moja. Kuna mwingine katuma kwa mpenzi wake, anamuuliza wewe una kichani nini kimekupata sahihi? Najua tu wewe kuna jambo umefanya, kuna kitu umefanya, kwa hiyo unataka mimi nikusamehe. Leo utanielezea uko na nani hapo. Mwingine akasoma akasema akaguna, mkewe anaguna akasema makubwa. Mwingine akatuma, mkewe akamjibu akamwambia, najua kuna mtu amekushauri, kuna mtu hapo pembeni amekwambia unitumie hii message, utanieleza ni nani huyo ambaye uko naye. Kwa hiyo ni kitu kigeni, hakijai kutoka kwenye maisha yao, hakipo. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Mimi nilipoona hicho kitu nikaingia ndani zaidi ya pale, nikasema kumbe inawezekana hata sisi kwa Yesu. Kuna wakati namkimbilia Yesu mpaka anashangaa, anasema unajua sisi kwa Yesu ni wapenzi eh? Si unajua hiyo? Si unajua? Kristo, si unajua? Kwa Yesu ni wapenzi, wewe mwanaume au mwanamke ni wapenzi. Sisi ni wapenzi wake na Kristo. Ndio maana kitabu cha Wimbo Ulio Bora, kile kitabu cha Wimbo Ulio Bora kile ukisome vizuri. Kuna watu hawakisomi kile, hata kanisani tutahubiri. Siku moja nakuja kukihubiri kile kitabu. Kinaongea maneno fulani mule ndani. Ni Yesu anamwambia mpenzi wake ambaye ni kanisa. Anamwambia, unajua macho yako ni kama sijui nini, sijui pembe za hua, sijui nini. Anaelezea sijui shingo yako si kama barakoa, sijui nini, kama wanapaa wawili wamekaa. Kile kitabu cha ajabu sana. Huwa hatukisomagi kile, tujifanya wa kiroho. Eti hiki mara kidogo cha matusi. Matusi. Ni neno la Mungu. Manake Yesu analiambia kanisa, kwa sababu Yesu ni bwana harusi, anamwambia mpenzi wake ambaye ameposewa na Roho Mtakatifu, anamwelezea maneno mazuri. Kwa jifunze haya. Kwa hiyo Yesu, kuna wakati wewe umepata na shida, unakimbilia kwake, anakuuliza, najua wamekupiga kule, ndio maana unakuja kwangu. Kwa sababu si anajua kwamba wewe ukiwa nazo unaspendi na watu wengine, Unashikaji wengine unaspendi, ukipigwa tu biashara haijaenda vizuri, unakimbilia kwake. Anasema najua tu wamekupiga kule, wamekupiga changamoto na umekuja, basi pambana hapa na kuacha hapo kwa sababu unalia. Jifunze kuwa na relationship nzuri na Mungu wako. Tengeneza maisha yako na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitu kitakachokusaidia kutengeneza maisha yako na Yesu ni covenant, ni agano, ni makubaliano. Lazima utengeneze makubaliano, na kila makubaliano yana discipline. Hakuna makubaliano ambayo yako tu hivi, hayapo, hayapo tu. Makubaliano tu ambayo yapo yanahenga angani, hapana. Lazima yawe na nidhamu, lazima yawe na discipline. Ndugu yangu, kwa nini society za kishetani zinakuwa na powerful, zinakuwa na nguvu? Wana discipline wale watu uje kuona. Wakisema hivi, tunakutana saa 2 Landmark Hotel, ni saa 2, utakuta wamekaa pale kacha. Kiongozi wao ni wa mwisho kuingia, hamkuti mtu memba wa hiyo society yao hajaingia. Na usipofika kama mliokubaliana, sipo kwenye vikoba. Nani wanacheza vikoba hapa? Siko hapa. Usipoenda nini kinatokea? Sijasema kama uko lipo mama, nasema tu, sijasema hivyo. Ninayoongea sikuongelei wewe, naomba unielewe. Mimi ninapohubiri naomba uelewe. Mahubiri ni nini? Tunazungumza yaani ideas na vitu vilivyopo. Haimaanishi na kumwambia hivi Amosi, unaenda kwenye kikoba. Haina maana. Lakini ni vitu ambavyo vipo kwenye jamii tunavisikia kwamba hiki ni kikoba kina watu 20. Maana yake kuna sheria zimewekwa ndani ya kikoba, kuna kanuni zimewekwa ndani ya kikoba kwamba kwenye kikoba hiki lazima kwanza, sheria ya kwanza lazima kuwe kuna kiingilio. Lakini pia lazima tunakutana siku fulani, na usipokuja hujatokea utalipa faini ya shilingi fulani kuingiza, unatulisha mfuko. Na hata ikitokea umechelewa unapigwa faini. Kwa nini wanafanya vile unafikiri? Unafikiri kwa nini? Hawafanyi vile kwa sababu wakudai hela zako, eti kwamba wakudhulumu hela. No, wanatengeneza discipline, wanatengeneza nidhamu kwamba jambo lolote ili liweze kufanikiwa lazima liwe na nidhamu. Nidhamu ni kanuni ya kiroho pande zote. Washetani wanahitaji nidhamu, Mungu anahitaji nidhamu. Asikudanganye mtu. Ndio maana leo unaweza kukuta mtu anakuja kanisani, yani muda wote anajisikia tu, yani chooni kwenyewe tu kuna nidhamu. Chooni unaingia chooni, wewe unaingia tu hivi, si lazima ugonge kama kuna mtu, kama ni choo cha pepe pepe pepe, labda kama ni chako nyumbani huwezi kuingia kwa sababu ni cha chumbani kwako, ni chako ndio utaingia tu, ila kama ni public lazima ugonge, si ni sawa? Au unaingia tu force force, lazima ugonge kwanza, ujue kuna mtu ndani au huna. Maana yake discipline. Hakuna kitu kwenye ulimwengu tunaishi, uwe wa roho au wa mwili, ambao hauna kanuni. Tunafeli kwenye kutokuzishika kanuni. Sio kuomba sana kunakomfanya mtu afanikiwe, sio kufunga sana, sio kuwa wa kiroho sana. Discipline. Kuwa wa kiroho, kama huna discipline una disqualify kwenye kanuni za kiroho, haupewi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie jambo moja ambalo litaweza kubadilisha maisha yako. Jifunze kuwa na maisha ya kiagano. Jifunze. Watu wote kwenye Biblia ambao wamefanikiwa waliishi maisha ya kiagano. Maisha ya kiagano yanaleta nidhamu kwa mkubwa na kwa mdogo. Nidhamu haipo tu apewe mkubwa, hata mdogo atakiwa apewe nidhamu. Usione tu kwa sababu wewe ni mtu mkubwa alafu unawapita tu utafikiri nani kama visiki hivi. No, haiko hivyo. Haiko hivyo. Haiko hivyo. Nidhamu ni kwa pande zote. Ndio maana Mungu anasema hivi, anasema wale watakaoniheshimu nitawaheshimu. Usiwaze kwamba kama humheshimu Mungu atakuheshimu. Mungu kuheshimu maana yake akuheshimishe mbele ya watu wakubwa, maana yake akuheshimishe kwa watu. Wewe kama humheshimu Mungu, sahau, Mungu atakuaibisha au atakuacha uaibike. Ndio maana mtu ambaye anamheshimu Mungu, hata kama watu hawamheshimu, Mungu atawapiga kwenzi. Na cheti kumheshimu ninayemheshimu, kwa sababu ukimheshimu Mungu automatically Mungu anakuheshimu. Wewe una wazee, kwa mfano Amos, kuna mtu unamheshimu, unamheshimu kweli, alafu umeenda naye kwa watu, alafu kakuta wale watu kabisa ambao si chochote si lolote wanamdharau. Huwezi kuwafurahia wale watu. Ukiwafurahia wewe utakuwa na tatizo. Yaani mimi kama kuna mtu namheshimu nikafika mahala akavunjiwa heshima, kama nina jambo nataka kufanya kwa hawa watu naacha, nawaambia sikilizeni, ili mradi tu mmefonyesha hiki, kwa sababu na mimi iko siku moja na mtanifanyia hivi. Naondoka. Iwe cha kweli iwe sio cha kweli, mimi hakinihusu. Ili mradi tu mmetenda hayo mbele ya macho yangu, kwa sababu kila mtu anatakiwa heshima. Heshima haitolewi kwa sababu. No, hakuna heshima yenye sababu. Heshima ni heshima. Cha kwanza, aliyekuzidi umri lazima uheshimu. Cha pili, aliyekuzidi maarifa lazima uheshimu. Cha tatu, mtu ambaye unajua tunatofautiana, unaweza kuwa una umri mkubwa wewe ila huna kiroho kikubwa. Unaona jinsi tunavyohitajiana eh? Sasa ukidai kusema tu, unajua mimi ni mkubwa kiumri, lazima. Sasa huyo kiroho ana nini kikubwa? Na Mungu anachoangalia ni vitu vidogo sana.
Sio vikubwa, vitu vidogo ndio vinatufanya sisi tubaki pale pale miaka nenda miaka rudi. Jifunze kuishi, kutengeneza aina fulani ya maisha ya kwako, maisha ya kiagano. Yatakutengenezea nidhamu kwenye maisha yako, yatakufanya uwe na discipline na watu. Kwa nini watu wanakuwa hawaheshimu watu? Ni kwa sababu hawana nidhamu, hakuna covenant, hakuna agano. Kwa hiyo wanajiishia tu, ana kumdharau tu mtu. Sikiliza, watu ni wa muhimu kuliko fedha. Kama kuna rasilimali ya kwanza ni watu. Kwa nini unavaa? Kwa sababu, kwa nini mavazi yako? Kwa sababu kuna watu. Sasa wewe jifanye hivi, kanunue mavazi au shona mavazi kama hakuna wa kuyavaa. Ama usio unashona, sasa unategemea ushone watu wavae. Unaonaje kuamka asubuhi watu wote hawahitaji kuvaa? Maana yake unaacha biashara, watafuta biashara nyingine. Unaacha hiyo biashara, huwezi kulingana kwa sababu naendelea kushona tu, hamna anayevaa. Kuna namna nyingine imetokea ya watu kupata mavazi. Maana yake kibarua kimeisha. Si ni sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri kuishi kwa nidhamu na kwa adabu kuliko unavyowaza. Itakusaidia kufika mbali. Sikiliza, hakuna mtu ambaye hakosei kwenye maisha. Kitakachonitenga mimi na wewe sio kwa sababu umekosea. Kwa sababu hakuna asiyekosea. Hivi unahisi kwa nini wafikiri Mungu si hatukosei mbele za Mungu? Lakini kwa nini bado Mungu anatushikilia? Kuna vitu vinavyomfanya Mungu atushikilie. Agano lake akilikumbuka msalabani na mwanae anasema okay. Ndio maana ukienda mbele yako yuko radhi ya kusamehe hata kama hutaki. Roho Mtakatifu anakusemesha. Omba tu msamaha. Achilia tu hicho kitu. Umenuna, umevuta domo lilikuwa refu hapa. Unaomba irudishe domo lirudi. Kwa sababu itakukosesha, kuna mahali utaingia utakwama. Kwa sababu kuna agano, analikumbuka agano kwamba mwanangu alikufa kifo cha aibu, haiwezekani kawa bure hivi. Anakulazimisha. Ndio maana msamaha sio unavyojisikia, ni lazima. Ila kwa mtu ambaye hajui, amna mpaka waniombe, mpaka nipigie magoti, akinipigia magoti namsamehe. Yaani ukiishi maisha ya namna hiyo utachelewa kufika. Utachelewa kufika. Kwa nini unasamehe? Hausamehi kwa sababu ya yule mtu, unasamehe kwa ajili yako. Ndio maana kama mtu hataki, hiyo siku nani, wewe nenda mbele za, hata kama anataka wake mfuate wewe, wewe naomba unisamehe. Unaona hakuna kitu akosea. Hata sijakosea. Hatuongei kama jana. Sio tunazungumza mimi na wewe, hatuzungumzi sasa hivi. Unaona kabisa tumefungiana vioo. Unaona kabisa vitu vilikuwa vyeusi vyeusi. Naomba unisamehe. Mbele za Mungu, Mungu anafurahi, anasema yes. Kwa sababu unapoweka barrier, maana yake umezuia kupiga hatua nyingine. Ukui kiroho, ukui kimwili, ukui kiakili, kwa sababu utakuwa unasumbua jambo lile miaka nenda miaka rudi. Kwa hiyo kusamehe ni issue ya lazima, sio ya kujisikia, sio ya kupigiwa magoti, ni wewe, kwa sababu unajua kweli. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kuishi maisha ya kiagano. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nikusanyieni wacha Mungu wangu niliyofanya nao agano kwa njia ya dhabihu. Nimekuonyesha kwa habari ya dhabihu ni jambo ambalo haliwezekani, alafu kalifanya mbele za Mungu, hilo linakupa credit. Yesu mbinguni kikao kimekaa, wanaulizwa nani mtume aende kwa ajili yetu, na anajua, anazumu, anajua aina ya mauti, aina ya njia atakazopita. Kila kitendo cha kukubali maana yake amejidhabihu, ni sacrifice. Wengine wote ndio maana sasa hiyo dhabihu inamfanya awe ana jina lipitalo kila jina. Maana yake linamtofautisha na maserafi, linamtofautisha na makerubi, linamtofautisha na wazee 24, linawatofautisha na wenye uhai wanne, linamtofautisha. Kwa nini? Kwa sababu amejidhabihu. Ndio maana anapewa jina lipitalo majina yote. Ndio maana kwa kadri unavyojidhabihu mbele za Mungu unakuwa na rangi kubwa. Hata watumishi wa Mungu wanatofautiana kulingana na sacrifice, dhabihu zao wanazotoa mbele za Mungu. Ogopa mtu wa Mungu, yeye yuko kanisani Anafanya mpaka vitu ambavyo angefanya mtu aliyeokoka jana. Yeye anafanya. Achana wale ambao tayari ashakuwa mahala, ameshafika ni boss. Kila kitu anafanyiwa. Kila kitu anafanyiwa. Hamna kitu pale. Ogopa mtu ambaye Daudi alikuwa ni mtu wa tofauti sana. Na ndio maana Daudi katika ufalme wake alikuwa juu na alikaa kwenye ufalme kwa muda mrefu. Na akatulia kwa namna ambavyo hakuna mfalme katika Israeli, kwa sababu Daudi alikuwa anajishughulisha mpaka na mambo madogo ya kawaida kabisa. Ndicho kinachomfanya mtu akue, akae mahala pa juu. Hawatakuja kushuka mtu wa namna hiyo. Anafanya kwa sababu kwake ni aina ya maisha. Kuna watu wanafanya vitu kwa sababu wameambiwa na mchungaji, wameambiwa na shemas au ni utaratibu wa kikanisa, ndio utamkuta anafanya. Kuna mtu anakuja kanisani kwa sababu ni ratiba ya kanisani kuja kanisani. Huwezi kumkuta mtu ambaye sio kusikia kanisani yuko kanisani. Huwezi kumkuta. Anakuja kuomba kwa sababu ni ratiba imewekwa na kiongozi wa maombi ya kuja kuomba, ndio unamkuta. Huwezi kumkuta mtu ambaye yeye mwenyewe ameamua kuja kanisani, nina maombi binafsi na Mungu. Mimi mwenyewe binafsi niliombea kanisa. Huwezi kumkuta mtu namna hiyo. Halafu unategemea uwe na maisha tofauti na wengine. Haiwezekani. Haiwezekani. Ukitaka kuwa na maisha tofauti na wengine lazima uwe unique, uwe tofauti, uwe special kwenye mambo special. Maana yake nini? Unafanya vile vitu wengine hawafanyi. Huyo ndio mtu kuna maana elekea. Na Mungu akiwa na agenda fulani anakutafuta ya kwanza. Sasa wasipokuwepo hata hao Mungu sasa inabidi achukue hata Myebusi. Huyu anafanya, afu nyinyi mpo. Anaangalia afadhali Myebusi kule nje ambaye yuko na nidhamu. Hao walio ndani hawana hata nidhamu. Acha nichukue kwa sababu ni kweli hajoka ila ana nidhamu. Ana qualify kwa sababu ana vigezo. Mungu anamtumia. Jiulize, maandiko yanasema Koreshi alikuwa sio Myahudi yule. Koreshi alikuwa ni mtu wa kawaida, lakini Mungu anamtumia. Unajiuliza, hawakuwepo watu waliokuwa wamejiposition mbele za Mungu mpaka Mungu anamtumia huyu? Hawakuwepo. Mungu akasema hapana, kusudi langu lazima litimie. Mna hila nyingi katika moyo wa mtu, ila makusudi ya Mungu, mapenzi ya Mungu lazima yasimame. Mungu hawezi kutumia yeyote na chochote kusimamisha mapenzi yake. Ndio maana nasema hivi, mkiwanyamazisha hata mawe yataimba. Mawe manake ni kitu ambacho haki, yani kwenye nani ya kawaida, yani hakifai. Yani unajiuliza Mungu mpaka unaenda kutumia mtu wa nje, mbona wako ndani wapo? Anasema nilipoangalia sijaona mtu yeyote. Kila mmoja anafaa ya kwake, kila mmoja anafaa cha kwake. Hakuna mtu ambaye ana moyo kwamba nafanya sio kwa sababu mchungaji ameniambia, sio kwa sababu mzee wa kanisa ameniambia, sio kwa sababu sheria au kanuni ya kanisa imesema, nafanya kama mmoja wa ufalme wa Mungu ni afanye mambo yaende. Hakuna mtu wa hivyo. Alafu unategemea kuwa na kitu special, hakiwezi kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo dhabihu ni kile kitu ambacho ni unique, ambacho mtu mwingine hawezi kufanya. Nimekupa mfano, mtu kuamka kuanzia saa 6 hapo mpaka saa 9 ni muda mgumu sana, muda mgumu sana, muda mgumu sana. Kwa nini? Na huo ukiutumia ukaweka covenant yako na Mungu, agano Mungu, kwamba Mungu naomba unisaidie ndani ya mwaka mzima nitakuwa naamka kila siku, kila siku saa 6 mpaka saa 9 niombe masaa yangu matatu. Alafu namwambia Mungu kwenye hilo agano, naomba Mungu, huo muda ukifika naomba usingizi uondoke. Mungu ni mwaminifu. Utashangaa muda ukifika tu usingizi unaondoka. Mimi wakati naokoka nilifunga na kuomba siku 39. Nikamwambia Roho Mtakatifu, naomba kwa kuwa unataka kunifundisha, naomba kila siku saa 9 uniamshe. Ilikuwa hivi inatokea, ikifika saa 9 tu usingizi unapotea. Alafu najikuta nimechangamka, yani ile hali ya usingizi haipo, kwa sababu nimemwambia Roho Mtakatifu nataka nitumie huo muda niombe mpaka saa 12. Alafu kipindi kile kulikuwa kuna maombi ya saa 11. Mimi nilikuwa naamka saa 9. Naanza ya kwangu mwenyewe, alafu baadaye natoka, kwa sababu nilikuwa siko mbali na kanisa. Natoka naenda kanisani, naungana na watu wengine. Ila nimeamka saa 9 kwa sababu kila ikifika Roho Mtakatifu ananiamsha. Ninaamka, inaanza reka mandoro mshindi ndama, era katara bandoro, era kaba. Kwenye kuomba sio lazima ujisikie kwamba leo nimejisikia kuomba. Hicho kitu hakipo. Kwenye kuomba ni kuomba tu. Uwe unajisikia, uwe hujisikii, maadamu unachofanya ni mapenzi ya Mungu, chatosha. Mtu Ngumu sana, naona kama napenya vigumu, nimeamua kukata tamaa na acha, nafikiri maisha yangu hayakaa vizuri. Hayatakuja kukaa vizuri. Unapoweka jambo kama agano, hata kama ingekuwaje siku hiyo, Mungu atasababisha jambo litokee ili utimize agano. Kwa sababu Mungu ni mshika maagano na ni Mungu anayetimiza agano. Mungu hajawahi kufeli kwenye vitu kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vizuri sana. Sasa agano ni nini? Kama nilivyosema, agano ni makubaliano. Agano ni makubaliano. Au ni mapatano. Ndiyo maana ya agano. Kimsingi agano ni makubaliano, ni mapatano. Lazima mpatane. Let's say mnafanya kazi pamoja, lazima mpatane. Okay, tumepatana kwa sababu tunafanya kazi pamoja. Basi kwenye 100% ambayo tutakuwa tunaipata, 60% tutaipeleka benki, 40% tutaitumia matumizi, au asilimia 15 tutaitumia kama matumizi ya ofisi. Ile inayobakia basi tutagawana. Lakini 60% lazima iende benki. Ni makubaliano. Sasa inapotokea sasa mmekubaliana hivyo sasa, na imefika mahala mkashindwa kutimiza ile covenant yenu, maana yake mmevunja maagano, mmekosa nidhamu, hilo jambo lazima liharibike. Hilo jambo lazima liharibike. Kwa nini? Mshavunja maagano. Bwana Yesu asifiwe. Sasa agano kimsingi ni mapatano. Na haya mapatano namba moja ni kutoka, unapoweka agano na Mungu, mapatano yako lazima yatoke kwa Mungu kuja kwako. Yaani Mungu anaweza kuamua kuja kwako, akaamua kukuambia anachotaka wewe ufanye. Hilo linaitwa agano la Mungu na wanadamu. Maana yake ni makubaliano yanayotoka kwa Mungu kwenda kwa mtu. Namba moja. Namba mbili, maana yake ni kutoka kwa wanadamu kwenda kwa Mungu. Kwamba huyu mwanadamu anaamua kwenda kwa Mungu, anamwambia Mungu, nataka kuwa hivi, naweka agano na wewe. Ni mtu amejidhabihu, ni mtu amejikomiti. Kwa mfano, ili ujue kwamba kuna maagano mengi sana ambayo watu wanaweka na hayachukulii serious. Unaenda kwa mtu una shida, unamwambia Kristo, naomba nisaidie 100,000, baada ya wiki mbili nitakurudishia. Christina ana 100,000 lakini ya kodi ya nyumba, na ameidunduliza, ameiweka kodi yake ya nyumba, na anajua kwamba tarehe fulani hiyo kodi atakiwa alipe. Kwa hiyo anaamua kukupa 100,000 yake aliyodunduliza kwa sababu umemthibitishia. Maana yake liko agano ambalo mmeweka tayari, umeshaweka agano tayari. Na ndio maana usiwe mwepesi kuzungumza vitu ambavyo hutavitimiza. Biblia inasema hiyo vinageuka kuwa dhambi. Ndio vitu vidogo vidogo ambavyo shetani anakaa kwenye maisha yetu na huwezi kumuona. Anakaa kama afisa. Huwezi kumuona, anajibana kule ndani. Alafu kuna kaakili kakipumbavu kanakuja ndani yako, anasema hivi, usije mpendwa mwenzako atakuelewa tu, kwani hajekuwa na shida, hajekuwa na matatizo. Hiyo sio issue. Mimi kuwa na matatizo haihusiani na namna tulivyokubaliana, haihusiani. Kwa hiyo sasa shetani kwenye ulimwengu wa roho, maana yake tayari wewe ni mwongo. Na kwa sababu ni mwongo, maana yake baba yako ni shetani. Maana yake umefungwa kwenye neno moja na shetani. Alafu sasa mbaya zaidi, sasa unasahau hicho kitu. Mpaka mtu anasahau, ifika mahali anasema okay, basi nimekuachia. Kukusamehe mtu haimaanishi. Naomba nisikilize kwa makini. Mtu akasema hivi, kwa sababu umemsumbua sana, naomba okay, ili amani iwepo, basi wewe usio na wasiwasi. Haimaanishi kwako wewe kimeisha. Kwa sababu kuna maneno ambayo shahidi alikuwa ni Mungu.
Ila huyu sasa ameamua ili awe kuwa na amani ndani ya moyo wake, ameamua amalizane na wewe kiaina hiyo, ila Mungu hajamalizana na wewe. Sasa kuna watu ambao sasa kwa sababu hilo limetokea anasema oh, hata hivyo amenisamehe, amenisamehe tu, amenisamehe tu. Haujamalizana na Mungu. Mashetani watakukaba vile vile kwa sababu tayari umeweka alama, huyu mtu ni mjanja mjanja, hatimizi maneno yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kutoka kwa wanadamu kwenda kwa Mungu, maana yake ni mtu anaamua kwenda kwa Mungu. Unamwona kwa mfano kwenye Biblia, unamwona Yakobo anatokewa na Mungu katika ndoto. Alafu Biblia inasema hivi, Mungu anamwambia Yakobo, mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahim, Isaka. Maana yake nini? Wewe na mimi hatujuani, ila nimekuja kwako kwa sababu baba yako, yani babu yako Ibrahim na baba yako tunafahamiana. Nimekuja nikuingize kwenye huu ushirika, kwa sababu kuna vitu nataka nihamishe kutoka kwa Ibrahim kuja kwa Isaka vije kwako kwenye maisha yako, ila siwezi kuvileta kwako mpaka tujuane mimi na wewe. Biblia inasema ndipo sasa Yakobo anamwambia Mungu, ikiwa wewe ndiyo Mungu, basi sasa naomba unisafirishe salama. Nikienda safari yangu, nikala, nikanywa, nikarudi salama na ukanifanikisha, ndio utakuwa Mungu wangu. Na kwa sababu umekuwa Mungu wangu, sasa nitakupa sehemu ya kumi. Ukiona wewe ni mgumu kumtolea Mungu sehemu ya kumi, ujue sio Mungu wako, una Mungu wako. Mtu unayempenda hata kama huna kibakia kimoja utampa. Si sawa? Kwa nini? Kwa sababu hujisikii vizuri kuona anateseka. Hata kama umekificha utakitoa. Unakitoa kwa nini? Kwa sababu unampenda. Ndani ya moyo wako anakugusa, unampa. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu ni mtu wa kwangu, anayegusa maisha yangu, anayeathiri maisha yangu, kwa utampa. Kwa nini? Ni upendo. Ndio maana kutoa si utajiri. Kutoa ni moyo, moyo ulioambatana mapenzi yaliyo mema. Kwa hiyo ukimwona mtu hatoi, hampi Mungu sadaka, hatoi mtu, hamtolei muda wake, ina maana na Mungu wake mwingine ambaye anamtolea muda. Hilo useme vya hamna, sio kweli, ni huyu tu, utakataa tu, ila ukweli ndio uko hivi. Kuna ile kawaida sisi wanadamu huwa ukiambiwa hivyo unasema hamna, mimi kabisa namaanisha, kweli kabisa namaanisha. Kumaanisha kwa kusema na vitendo ni vitu viwili tofauti. Unajua unachokiongea ni tofauti na ambacho unakifanya. Mungu haangalii unachokisema, anaangalia unafanya nini kwa wakati. Ndio kipimo cha Mungu. Kuna hila katika moyo wa mtu, hila nyingi sana. Unaweza kuongea tu, unaongea kwa mdomo wako hivi, unajua unaweza kuongea nikakufurahisha, afu nikafanya vitu vingine tofauti. Naweza kuongea na wewe ili yaishi, ila moyoni mwangu. Naweza kuongea na wewe nikupake mafuta kwa mgongo wa chupa, lakini ndio maana Mungu haangalii unachokisema, anaangalia moyo. Unachokisema tofauti. Anasema hivi, mnaniita Bwana Bwana, ila mioyo yenu iko mbali nami. Ila mnasema Bwana Bwana Jehova imekadishi, haleluya haleluya. Wanasema mioyo yenu iko mbali. Hiyo ni nguvu ya soda. Kuna mtu anaweza kuchangamka hapa kwa sababu tu kuna kafuraha kachache kameingia ndani yake. Siku hiyo amepata 10,000, siku hiyo mshahara umeingia, unamkuta Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, haleluya. Ngoja jamani, hamshangilii Bwana, hamshangilii Bwana, mmekuaje? Okay, nenda kaangalia wallet imenona. Hiyo sio. Hicho sio kipimo cha kuwa unampenda Bwana. Kipimo cha unayempenda Bwana umepigika na maisha. Alafu mwanaume huko kabisa kanisani unasema Yesu ni Bwana, haleluya. Mpaka mashetani anajiuliza, hivi huyu amekosea au hajakosea? Hivi anajua tulichomtenda au hajui? Bwana Yesu asifiwe.
Yaani ni vizuri kuwachanganya mashetani. Sio wewe ukinani ndio unaenda kulala unavuta shuka unalala unasema watanikoma. Lazima yani watanikoma tu. Sisi wenzako tulikuwa tuko vile tunakwenda tunacheza hivi huyo. Mbona simuelewi? Hasomeki. Hivi anajua tulichomfanyia huyu? Sasa najua ila nawakomesha ili mjue kwamba mimi sipo kwa ajili ya haya, nipo kwa ajili ya Bwana. Manake mpaka utakapofika mahala Mungu anaona iwe kuna mvua imenyesha uko na yeye, jua limewaka uko na wewe, umetendwa vibaya uko na wewe, umesemwa vibaya uko na yeye, umeambiwa hiki, umesingiziwa hiki uko na yeye. Yaani kila kitu anasema huyu sasa naweza kuwa huyu ni mtu namwamini. Kwa nini? Kwa sababu nyakati zote zinazopita yuko na mimi. Hata kwenye mahusiano. Ingia kwenye mahusiano na mtu ambaye ukipata changamoto analala mitini. Atakuja kucheki baadaye, umeshakaa vizuri na kuja sasa kwambia, hebu niambie, imekuwaje? Hivi unajisikiaje? Excess unajisikiaje? Sio jambo zuri. Yaani wewe ukiwa navyo tu ndio yuko pale. Havipo, hayupo. Shaingia mitini. Ukipata tena anakuja tena. Huyo anakuwa nani, kuna mdudu mmoja anakula anaitwa dumuzi au skania. Maana yake akiviona tu anakuja, havipo humuoni. Mpaka muingize mahindi ndani kichanjani ndio unakuta dumuzi hao wanakuja ili wayabonge mahindi. Yakiwa hayapo hamuoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maisha ya kiagano ni maisha yaliyojaa halisia ya kweli. Ndiyo mahala ambapo Mungu sasa anakujua wewe ni mtu wa namna gani. Kwa nini? Kwa sababu maisha ya kiagano yanaweka nidhamu. Yanaweka nidhamu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nimalizie hapa. Maisha ya kiagano ni maisha ya namna gani? Maisha ya kiagano ni aina fulani ya maisha yaliyofungamanishwa na utaratibu fulani au makubaliano fulani. Maisha ya kiagano ni maisha ya aina gani? Ni aina fulani ya maisha yaliyofungamanishwa na utaratibu fulani au makubaliano fulani. Hakuna kuishi maisha kutishia tu hivi. Unapotaka, kama unahusiana upande mwingine na ungetaka upate support kwenye upande huo mwingine, manake lazima kuwe kuna makubaliano fulani. Hayo ndio yanaitwa maisha. Kimsingi maisha ni nini? Maisha ni jinsi ya mtu au kiumbe anavyoishi. Ndio maana ya maisha. Ndio maana utaona kwa mfano mtu ambaye hana confidence anaishi maisha katika kawaida. Luka, hujaoa sasa hivi. Ukishaoa ndugu yangu uishi kama ulikuwa unaishi sasa hivi. Hiyo ni ukweli kabisa. Muulize mtumishi wa Bwana hapa. Kijana, kama hujaoa unaweza ukarudi nyumbani ukatupa socks mlangoni, au socks moja ikawa kule, nyingine ikawa huko. Logo hasa una mke smart, mtakuwa mnagombana kila siku. Bwana, hicho tunaona nuna, hicho kinatosha usipikie ugali. Ndugu yangu, hicho kinatosha siku hiyo upelekee maji ya kuoga na sasa utashangaa sasa, hey, yaani kabisa, hey, nimekuoa mimi alafu nipeleke wewe. Tulia. Kaa kwa kutulia, acha mabavu. Unaingia na mindala yako ndani tu, unaingia na mindala yako tu, umetoka jamani, unaanza kuona ndoa ni chungu, ndoa ni mbaya. Jamani, mbona hujaniambia kama ndoa iko hivi? Ndio iko hivyo. Umeingia kwenye makubaliano. Kuna agano lipo lina mashepu ambalo lazima mlifuate, hamjalifuata hamuishi hapo. Kwa nini ndoa zinavunjika nyingi? Kwa nini ndoa zinavunjika nyingi leo? Kuna utaratibu. Wamama wa zamani ndoa zilikuwa zivunjika. Leo hii vijana walio wengi ndoa zinavunjika. Wanaoana Jumatatu, Jumanne wanaachana. Na wamefanya sherehe kubwa sana ya bilioni na mabilioni ya hela, ile haidumu miezi miwili. Kwa nini? Hakuna utaratibu wa kimaisha.
Mtu ametoka na utaratibu wake wa kimaisha kule alikotoka, anakuja kibabe. Mimi kwetu sijazoea hivi. Hapa sio kwenu, hapa ni kwako na mimi. Unaelewa eh? Eti kwetu, unajua si kwetu huwa tuko hivi tukila, huwa tunakaaga hivi. Ni kwenu. Hapa kuna utaratibu mwingine kabisa, na hata Mungu alibadilika ni mwingine kabisa. Sasa wewe jifanye mjanja, yatakushinda. Utarudisha mapanga na majembe nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu kuna utaratibu unaishi. Kuna aina ya maisha, kuna aina ya maisha. Maisha ni vile ambavyo, maisha ni vile ulivyojichagulia kuishi. Mnapokuwa wawili sasa, maana kuna vitu mnakubaliana, kuna vitu mnapatana. Ukitaka kusafiri, ukitaka kwenda mahali lazima uage. Hata kama ulienda kule kuna mambo yamebadilika, lazima upige simu. Ujipigie vyako vyako tu ukasema hivi, mimi ndio baba wa familia. Utaipata shughuli. Yaani kwanza utaipata shughuli hujawahi kuona. Unakuja na mashauri yako, unaambiwa kaa hapo hapo nje. Unaanza kufura, imekuwaje? Ina maana tunaanza kunyanyasana sasa. Wewe subiri, kaa utulie. Hapo umeoa, hauko peke yako. Ndivyo tulivyo kwa Yesu. Kitendo cha kusema umeokoka, umeingia kwenye ndoa na Yesu. Kuna utaratibu, kuna aina mpya ya maisha inatakiwa ikae mezani hapa na unaifuata. Vinginevyo hautakula mzee, au hautapata vile unavyotakiwa uvipate kirahisi. Usione ajabu unawekewa chakula na mguu, chukua hicho, si uje ule kile pale. Anazama anaangalia TV, anakaa kwenye TV yake anaangalia. Unajua TV hii nimenunua mimi, nitaipasua hii. Wewe usipasue, utaongeza tatizo. Utaongeza nini? Tatizo juu ya tatizo. Kubali umekosea, shuka. Hata kama ulikuwa mrefu kiasi gani, shuka, mambo yaende sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima ujue hivyo kwamba maisha ya kiagano ni aina fulani ya maisha yaliyofungwa. Yaani kuna aina ya maisha lazima yafungwe kwenye makubaliano, vinginevyo hakuna. Kuna aina fulani ya maisha ambayo tunayataka yamefungwa kwenye vitu fulani fulani. Mungu hawezi kutupa kama hatujafungika huko. Hata shetani kuna vitu hawezi kukupa, lazima uingie covenant. Kuna level fulani ya kiufahamu huwezi kuipata kama hujaingia kwenye maagano fulani. Utabaki Mkristo wa kawaida mwenye mafunuo ya kawaida. Usione kuna watu wana mafunuo ya ajabu. Kuna namna ambavyo wameingia covenant. Kuna watu wanaomba, wewe ukiwa umelala zako anaomba break mandoro mashindi ya mta. Amechoka kama ulivyochoka. Anafanya kazi tena kwa ajabu, wewe unaweza kuwa umekaa nyumbani, mwenzako amefanya kazi kucha mchana kuchwa, lakini ikifika usiku anakome, ana muda wake na Mungu, anaamka masaa matatu. Kama ndoro mashindi ya baba, raha taraba ya ndoro. Afu kufanya naye eti mlingane, mlingane. Hicho kitu hakipo. Mungu sio bali. Eti uchumi wenu, biashara zenu ziwe kawaida. Ndio maana unajiuliza hivi, hawa sio mcha Mungu wao, wanaenda wenzako wana covenant na ni waaminifu. Je, kuona wewe unaenda kanisani kwa kusabu, alafu eti unaandika yaani kabisa ni wasio, mbona kabisa mjui Yesu, mbona kabisa maisha yake yanaenda, mimi jamani. Wewe sikiliza, achana mambo ya kanisani, achana mambo nimeenda kanisani. Mwenzako ana covenant na ni mwaminifu na anafanya kwa uaminifu na anatii na anatii na tena mpaka anapitiliza. Wewe mwenyewe upo huko tu kia salasala eti upate na yule chochote. Kinachomfanya apate sio kwa sababu anamcha Mungu, wewe humchi Mungu, au yeye hamchi Mungu, wewe unamcha Mungu. Sawa, unamcha Mungu, unamheshimu Mungu wako. Kumcha Mungu tu sio tatizo, ila unamheshimu. Kwa umeokoka sio tatizo, unamheshimu. Akikwambia kitu unaweza kuacha. Mungu anamwambia Ibrahim, mtoe mwanao pekee kwa sadaka. Haanzi kubishana, hawakutani. Ambaye hakuna shida, najua utamfufua. Anamchukua mwanae anaondoka. Wewe unaweza? Kama hujafika hapo, kuna safari ndefu. Jifunze kutengeneza maisha ya kiagano.
Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kutengeneza maisha ya kiagano. Mimi naweza kuwa nisiombe sana kama unavyoomba wewe, ila mimi kuna maagano nimeweka na Mungu. Nimemwambia Mungu, siku mbili, siku tatu nitakuwa nyumbani mwa Bwana. Siku tatu nitakuwa nyumbani mwa Bwana. Sitoki. Kila siku. Sio kwamba sina vitu vya kufanya. Natamani kuwa nyumbani na familia yangu. Natamani angalau, lakini nasema no. Nimeweka, ni ngumu, haiwezekani. Mwanzoni ilikuwa inaleta shida kidogo, oh sasa itakuwaje? Sasa hivi Mungu ametengenezea nafasi. Hicho kitu hakipo. Kwa hiyo tayari wanajua tu kabisa Ijumaa humuoni hapa. Utamuona Jumapili jioni. Utamuona ametoa pua yake hapa. Kwa hiyo tayari imeshakaa hivyo. Lakini sio rahisi. Natamani na mimi jamani, jamani. Lakini ipo. Maanake tengeneza maisha ya kiagano. Kila mmoja kuna aina fulani ya maisha ambayo unamwambia Mungu kile ambacho na siwezi, unaamua kufanya. Sikiliza, wachungaji walio wengi, watumishi wa Mungu walio wengi, kuingia kanisani Jumapili saa 5, saa 6 kasorobo, unakuta anaingia pale na shati lake kubwa na tai yake, anaingia ili aonekane watu, anasubiri mpaka watu wote wanakuja. Unajua nini? Ili aonekane watu, anaingia pale na shati wake na kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ana namna yake ambavyo ameweka na Mungu. Usifikiri mimi sipendi. Napenda. So hapendagi tu makuu. Napenda makuu. Asikudanganye mtu. Ila tu kuna agano nimeweka na Mungu. Tahakikisha mimi ndio wa kwanza kuwepo kanisani. Tahakikisha. Siwezi kuchelewa kanisani. Mimi nyumbani kwangu wananijua. Naacha mtu nyumbani. Naondoka. Eti oh, unasubiri kwanza, tusubiri tuondoke wote. Sikiliza, mimi naondoka. Muda wangu mimi nataka nifike kanisani, ni na agano na Mungu. Niwe ni kiongozi. Ukiongozi, sikiliza, kuwa kiongozi umepewa na watu. Mungu hana kiongozi. Kuna watu akishakuwa kiongozi mabega yuko juu yani. Yaani yeye ndio mheshimiwa yani. Sikiliza, ukitaka kuwa mkubwa lazima uwe mtumishi. Hakuna kitu kama hicho kwa Mungu. Ndio maana unaona Yesu alikuwa ni mfalme, anawatumikia watu, anaogesha watu miguu. Wewe unawaza mfalme wa wafalme anaweza kufanya? Wewe mchukue Samia, mwambie akuogeshe. Kwanza mfumo wenyewe unakukamata. Hicho kitu hakipo. Kwa kuna vitu lazima tujue na tuanze kujiposition. Ni vitu vidogo ila vinaleta impact kubwa kwenye maisha yetu yasiyo ya kawaida. Kuna vita utapigana sio kwa sababu una nguvu ya kupigana. Una watu watakao kupigania. Ndio maana Daudi kwenye vita yake malaika wa Bwana walikuwa wanaenda kupigania. Mpaka anafika mahali mpaka anachanganyikiwa sababu hivi mimi na jeshi kubwa kiasi gani? Hebu nihesabu nione jini hivi hawako sio wote. Yoabu, Ahabu anamwambia hivi, Yoabu anamwambia hivi, anamwambia mtumishi wa Bwana, si wote watumishi wa Bwana. Maanake hao unaoona sio Israeli tu, kuna wengine malaika huwa wanakuja vitani, vita inapiganwa, alafu anaondoka zao. Sasa maisha ya Daudi yalikuwa ni maisha ya covenant, maisha ya kiagano. Ndio maana Daudi haendi sehemu mpaka amuulize Mungu. Ameweka agano na Mungu kwamba sitafanya jambo lolote bila kumuuliza Mungu. Wewe ni mangapi unafanya bila kumuuliza Mungu? Yakiharibika ndio unamuuliza Mungu. Hauna nidhamu kwenye maisha. Alafu unataka huyo Mungu akupiganie wewe, akupiganie wapi? Wakati wewe unafanya vitu kichwa kichwa tu. Alafu unataka Mungu akuheshimisha, akumheshimisha wapi? Daudi ukimsoma utaona ni mfalme pekee aliyedumu madarakani. Tena amekaa kwa uwezo mkubwa usio wa kawaida. Angalia maisha yake. Daudi anaanza kupigana na muuliza Mungu. Unajiuliza Daudi mpaka hicho namuuliza Mungu, jamani, usingefanya tu roho Bwana sunaye. Usingefanya tu, anasema hakuna, lazima nimuulize. Ni agano, ameamua kuishi maisha ya kiagano. Ameamua kuwa sehemu ya Mungu, kwamba sio tu anajiendea peke yake, lazima muulize Mungu. Anza leo na wewe, tengeneza covenant yako na Roho Mtakatifu. Utashangaa ni hatua kwa ni kitu kigumu, lakini ukifaulu ndani kwambie hautakuwa wa kawaida.
Kuna vitu utapambana sana. Mungu atakupigania kwa namna ya ajabu, kwa namna ambayo wewe hujawahi kufikiri wala kuwaza. Kwa nini? Kwa sababu unaagana na Mungu, uko na Mungu, mna makubaliano na Mungu, na Mungu asingependa upande wako uharibike, kwa sababu anakuhitaji. Unaharibikaje? Unaona, kwa mfano Mungu anawaambia wana wa Israeli, kusoma kitabu cha Kutoka ile sura ya 23 mstari wa 25, anasema hivi: mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atabariki chakula chenu, atabariki maji yenu, ataondoa ugonjwa juu yenu. Hilo ni covenant tayari kwamba okay, ili nikuponye, nikuondolee ugonjwa, tuingie ubia, nitumikie. Ukinitumikia nitabariki chakula, nitabariki maji yako, alafu pia nitaondoa ugonjwa ambao ulishawahi kuingia ndani yako na hakuna namna unautoa. Sikiza, daktari akikupa dawa anapoza. Hakuna ugonjwa unaoponywa na dawa. Ukiwa na malaria leo, wale wadudu, kuna dawa imetengenezwa rasmi inawalaza, wanakufa kwa muda fulani, ila watainuka tena. Ndio maana kuna watu wanasema malaria ya kulimbikiza ikifuka inafuka. Maana yake nini? Alikuwa anakunywa dawa huyu mtu, anakunywa dawa huyu mtu, anakunywa dawa huyu mtu, anakunywa wale dawa zilizotengenezwa zinamfanya yule akose tu nguvu, sio kumuua. Mungu huwa anaondoa sasa, anaondoa hiyo malaria, anaondoa hiyo virus, anaondoa hicho. Na ili Mungu aondoe, amesema ukinitumikia nitaondoa ugonjwa juu yako. Inawezekana unaumwa, unapitia mambo mengi katika kuumwa. Mungu alishasema nitumikie, nitaondoa ugonjwa. Sasa kumtumikia Mungu sio kusema kuhubiri. Na unaposema kumtumikia Mungu sio kumtumikia Mungu 50-50. Ukiamua kumtumikia Mungu mtumikie. Ukiamua kuwa mchawi, uwe mchawi kweli. Sio unakuwa mchawi afu leo baadaye unapetipeti watu. Mchawi, ndio maana wachawi wale magwiji wale ni wakorofi. Yaani kwanza wana roho mbaya, hata macho yako unakuta mekundu. Yaani ameamua, yani hababaishi. Ila wale ambao leo mmekaa mmegonga mmepiga chiazi, hao wanababaisha tu. Hawana maajabu. Mungu hafanyi kwa sababu sisi tunalegalega. Wewe kabisa ndani yako, nimeamua kumtumikia Mungu. Let's say kwenye eneo hili nitakuwa mwaminifu kwenye hili eneo. Nitakuwa mwaminifu kuliko hata uaminifu wenyewe. Nitakuwa mwaminifu. Mimi nakwambia ukianza hivyo utashangaa kuna vitu Mungu anaongea kwenye maisha yako. Sio umeenda kuomba. Achana mambo ya kwenda. Sasa mimi sijui hata naugua lini. Na agano na Mungu la kumtumikia. Amesema ataondoa ugonjwa. Unakuja lini? Kwanza unakujaje? Kwa sababu ukija maana yake Mungu ataharibikiwa, anakosa mtu wa kusimama ili amtumie. Sasa Mungu anasema wewe unaenda wapi? Usiende kwa huyo, nenda kwa fulani. Ndio yale maandiko yasema hivi, Mungu mweka muovu badala yako. Kwa hiyo kama kuna muovu weka kushoto kwako. Tunaenda kwa sababu karibu na wewe. Sawa tu, hamna shida. Ndio, si ndio nimesema. Kama mwenye haki na kumweka nini? Muovu badala yake. Kama ni jambo ambalo lazima ugonjwa utokea, ni mtu apate ugonjwa, Mungu amemchomoa anamweka mwingine. Unajua mwenyewe sasa, mimi hanihusu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niishie hapo kwa leo. Alhamisi tutaendelea. Alhamisi tutaendelea. Na vitu hivi vitakusaidia. Vinabadilisha maisha.